Jeshi la Polisi Mkoa wa Morogoro limeona taarifa zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii zikieleza kuwepo kwa tukio la utekaji wa watoto 12 wa shule ya awali ya kanisa la KKKT Mahenge katika wilaya ya Ulanga mkoa wa Morogoro. Taarifa hizo zinaeleza kwamba watoto hao walitekwa na mwanamke mmoja na kuwapakia kwenye gari, ameitaja aina ya Noah, na kwamba amekamatwa na jeshi la polisi. Nimefanya ufuatiliaji kuhusiana na taarifa hizo baada ya kuziona zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii na makundi sogozi. Kwa jeshi la polisi Morogoro linapenda kukanusha taarifa hiyo na kwamba hakuna mtoto yeyote aliyetekwa katika shule hiyo na wala mwanamke aliyekamatwa na jeshi la polisi kuhusiana na tukio hili. Kwa hiyo tumefanya uchunguzi na ufuatiliaji wa kutosha, ikiwa ni pamoja na kufika kwenye shule husika na kuongea na uongozi wa ile shule. Hata wenyewe wamekiri kwamba tukio hilo walikuwepo na wamewahi kufika kituo cha polisi kufuatilia hizo taarifa, chanzo chake ni nini. Kwa hiyo taarifa hizi ni za uzushi na zilipikwa ili kuchafua au kuleta taharuki kwa lengo la kuvuruga hali ya usalama na amani ya wilaya ya Ulanga na mkoa wa Morogoro kwa ujumla. Hivyo tunaomba wananchi taarifa hizo zipuuzwe, na tumeshaonana na watoto, amini wazazi wa watoto wale na wamekiri kwamba watoto wao wanao. Ile shule ina jumla ya watoto 46 na ni shule ya watoto wa awali. Kwa siku ya tukio watoto 44 walikuwepo shuleni, lakini watoto wawili walikuwa na ruhusa, na wenyewe tumewafuatilia watoto wawili wako majumbani. Kwa hiyo watoto wote 46 wako kwenye familia zao na wako salama. Aidha, jeshi la polisi linawataka wananchi kuacha tabia ya kutuma taarifa za kuzusha na kuleta taharuki kwenye mitandao ya kijamii, kwani kufanya hivyo ni kosa na yeyote atakayebainika kufanya hivyo atachukuliwa hatua za kisheria. Kimsingi sisi kama jeshi la polisi tunaendelea kufanya uchunguzi kuifuatilia ile namba ambayo imesambaza taarifa hizo ambazo ni za uzushi na uongo, kusudi tuweze kujua na kwa kuchukua hatua za kisheria.